Yanga wako serious, maana yake washinde mechi zao zote zilizobakia, watakuwa mabingwa. Na hata mpinzani wao akishinda zake zote hawezi kuwa bingwa. Yanga atakuwa bingwa hata kwa pointi hiyo moja au mbili. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kawaida tu na jinsi Yanga imepoteza mchezo na Dodoma Jiji, ukiangalia haraka haraka unashangaa mbona Dodoma Jiji Yanga kashindwa kumfunga Dodoma Jiji. Kwa hiyo watu wanachotizama wanajua, je, Yanga atamfunga kweli Azam? Yanga atamfunga kweli TRA? Hicho ndio watu wanachokitizama. Lakini mpira uko hivyo. Unaweza ukafungwa na mtoto mdogo. Sisi tulifungwaga na wale wa Mbalali, si UEFA nini si na nini. Kitu ambacho tulishangaa, tunamfunga Simba Giant, tunamfunga Azam Giant, tunafunga timu zingine Giant. Lakini unakuta yule alikwenda akatuadhibu. Tena sio mara moja. Sasa mpira ndio uko hivyo. Ehe, ukichanga karata zako vibaya, siku hiyo umefanya mistake, unaadhibiwa. Na ninafikiri hili la kufungwa na Dodoma Jiji, mimi kwangu nimeona kama limekuja wakati mzuri. Kwa sababu gani? Wachezaji sasa akili zao wameshajua tonge liko mdomoni, bado kumeza tu. Kwa hiyo maana yake kikombe kiko iko hapo. Kwa hiyo mechi zinazobidi inabidi wajitume. Na kinachohitajika sasa hivi wale wachezaji wa Yanga washikamane, hata na sisi washabiki tuache kuwa sodoa sodoa sana hawa wachezaji. Hakuna mchezaji anaenda pale kucheza ili afanye makusudi, kama ile mistake iliyotokea kwa Mwamnyeto mara mbili mara ngapi. Zile ndio mistake za kimpira. Hata sisi tunafanya na kazini hapa tunatumia makalamu haya. Sometimes kuna vitu tunaandika tofauti. Kwa hiyo hizo ni mistake za kazi. Sidhani kama itajirudia, lakini mimi ningewasia hata na mashabiki nao tupunguze jazba la ukali. Hakuna mwana Yanga au mwana mchezaji wetu ambaye tunamlipa mshahara amekuja kwa dhamira ya dhati. Mtu kama Mwamnyeto ni captain aliyonyua makombe mengi katika misimu hii minne, mingi mengi tu mfululizo. Mara tatu tatu mara ngapi ngapi. Sasa sidhani kama anaweza kafanya ujinga huo. Lakini sasa si tupunguze jazba. Watu nafikiri wamefikia hatua mpaka wanamtikisa kifamilia nini, anakosa amani. Sasa huwezi kujua wachezaji wengine wana roho nyepesi. Anaona Yanga ni timu kubwa, washabiki wa kushambulia huwezi kukaa. Hata Simba si unaona Mangungu pale akishambuliwa inakuwa ekaeka. Nyumbani si ajabu halali. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, lakini mimi naona ni kufocus tu kwenye mechi zao, kwa sababu hiyo raundi ya kwanza sidhani kama kulikuwa na ugumu wa kucheza nao. Huyu Azam tumecheza naye, tulitoka naye drone, lakini hapa katikati tumecheza michezo gani tumemfunga? Timu ni ile ile. Haya, huyu nini timu ya Chobwedo sijui TRA. TRA zile ni mbwembwe tu. Mimi nilikuwa naangalia mpira wa TRA na Simba kwa jinsi walivyocheza mechi yao ya kwanza. Underdog too much, yani kabisa kabisa wamefungwa kihalali, wamefungwa kihalali na wamefungwa vizuri. Simba wamewafunga vizuri na kihalali, sio kwamba kwa kupepesa macho. Kwa hiyo Simba ni giant. Kwa hiyo TRA ni alitikisa tikisa tu siku mbili tatu hapa katoa toa drone. Na yule Yanga alimfunga yule. Lakini isipokuwa tena ndo hayo mambo ya marefa nini binadamu basi ilitokea. Lakini mimi naamini kwa mechi zilizosalia Yanga nafikiri watakuwa serious kumaliza mechi zao. Hakuna timu ngeni pale ambayo hawajawahi kucheza nayo na kuwafunga. Wewe.
Sasa pengine Yanga wanaweza wakajutia kumfukuza kocha Pedro kwa kipindi kama hiki ambacho inaonekana Yanga anapata matokeo kwa kusuasua sana.
Unajua sasa hivi kuna mjadala watu wanataka kutengeneza. Kwanza kulikuwa na mjadala kwamba kocha hana mbinu. Huo mjadala leo umeusikia. Kocha hana mbinu. Kocha sababu zake zinafeli. Anamtoa fulani anamuingiza fulani. Anamtoa yao anamuingiza fulani. Ile mjadala hao hao watu walioanzisha mjadala hao hao ndio walikuwa wanaisema hiyo, pamoja na washabiki wa Yanga. Na hata mimi mwenyewe niliamini kocha hana mbinu. Kwa sababu kama ile mechi ya mwisho anamtoa Yao, unaenda kumuingiza nani si yule Uba. Jibu Jabeli. Afu sasa ni vitu ambavyo watu tuko kama mandumi la kuili kidogo. Kwa sababu sasa Yanga alivyoondoka Pedro tukacheza mechi tukashinda vizuri. Watu wakasema oh, mbinu za nani? Za Msomali, kocha Msomali. Au alivyokuja yule mpira kidogo ukabadilika. Kwa hiyo sio kwa Yanga watajutia kumtoa Pedro. Pedro ni kocha mzuri, sikatai, lakini Pedro alifundisha timu gani kubwa? Pedro mimi naona alifundisha timu ya vijana ya Angola. Basi sijasikia kafundisha klabu yoyote. Sasa Uwezo wake nao kutufundisha hizi matimu majanti makubwa makubwa kama Mamelodi nini au kama vile Gamondi alishapita vilabu vya Afrika. Unajua Gamondi na Pedro huwezi kumfananisha. Gamondi kafundisha South Africa, kafundisha huko kaskazini matimu makubwa makubwa, kafundisha hapa sasa hivi kocha timu ya taifa. Akili yake bado inaongezeka, CV yake. Sasa huwezi kumfanyisha Pedro. Pedro amepata sifa kwa sababu kocha wa timu ya vijana alifanya vizuri kule Angola. Lakini kufundisha timu zenyewe za vilabu kubwa hata huko Angola sijawahi kusikia, ni vilabu vya kawaida. Kwa hiyo hatujutii kwa sababu Yanga ilikuwa na makocha pale zaidi ya wanne na wote professional, wana class inayofanana. Mfano huyu Melody, huyu kocha mkubwa tu. Haya, yule Mabedi kocha mkubwa, alikuwa kocha timu ya taifa ya Malawi, ameishi Afrika Kusini. Kuna yule mwingine naye kocha mkubwa. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika kusema labda watajutia, kwa sababu wameondoa tu yale maamuzi yake na misimamo yake. Kwa sababu kocha mkuu akishasema, au mimi hapa in charge ofisini kwangu nikisema hichi kiende hivi kiende hivi, watu hawapingi. Kikiharibika watu watalaumu. Lakini sasa kama yeye alikuwa na kauli ile, sasa wamejiondoa ile kauli, wamechukua mawazo ya watu wengine akaa, lakini mpira ni ule ule.
Kinachowafanya mashabiki waamini kwamba Yanga haiwezi kufungwa ni nini hasa? Hapo hakuna timu ambayo isiyofungwa, lakini Yanga ikifungwa inaonekana inasemwa sana kuliko timu yoyote ile. Ni sababu gani wanaisema hivi?
Ni kwa sababu ya rekodi. Ukiangalia historia ya Yanga toka ichukue mikombe hizi mara 4 mfululizo, sio kama haijawahi kufungwa. Tumefungwa kule EF Mbalali, tumefungwa na Azam ligi iliyoisha, sijui mchezo wa kwanza ule, kipindi cha Gamondi. Yaani kuna staili kama unavyoona Simba. Simba kipindi kile wana kwenye utawala wao ulikuwa huwezi kuwafunga. Lakini Simba walikuwa wanafungwa na Yanga pamoja na utawala wao, wanatoka draw na Yanga, au sio? Sasa huku Yanga huku watu washazoea, wanashindwa kuwa wavumilivu. Kwa sababu mechi hizi hamna mechi ngumu zinauma kama hizi za mwisho. Yanga anakambilia ubingwa, alafu anafungwa, ndio maana watu wanaumia, mashabiki. Wangekuwa hizi mechi wamefungwa mwanzoni kule, wale isingekuwa shida. Si ndio? Isingekuwa shida, lakini kwa sababu mligi toka hizi hatujafungwa, ndio tunakuja kufungwa na Dodoma, timu ndogo. Kama wakati ule tumefungwa na EF, timu zote tumeshinda. Sasa kwa sisi wazoefu kwenye Yanga, kwetu hilo ni jambo la kawaida. Vijana wa sasa hivi ndio wanaona kama kuna tofauti. Lakini kwa sisi wa siku nyingi, kama umemsikia Julius juzi juzi alikuwa anasema Yanga anaweza akachukua ubingwa na pointi moja. Na hiyo ndio utamaduni wa Yanga mara nyingi. Anachukua pointi moja, anachukua kwa magoli. Ni vitu vya kawaida. Sasa vijana wana pressure, mashabiki wa sasa hivi wa kisasa wana pressure, washazoea timu inachukua ubingwa kabla hata mechi 5. Sasa hivi ngadu kwa ngadu, kama msimu uliokwisha, ngadu kwa ngadu, yani Simba na akimfunga Yanga ndio bingwa, Yanga akimfunga Yanga ndio anaongeza zaidi point kwa bingwa. Matokeo yake Yanga alishinda, lakini ilikuwa ngadu kwa ngadu kama hii ilivyo sasa hivi. Na hata Simba watakwenda, utashangaa. Kwa sababu timu ukiziona Simba walizobaki nazo ni za kawaida, si ndio? Za kawaida, lakini you can't know. Mtu anaweza kumsimamisha pale na draw 2 au 1. Hivyo vipo. Usione wale wachezaji wa Yanga walikuwa mashabiki wa Simba wanaotea Yanga atapoteza tu. Ndio mpira wenyewe ulivyo. Kwa hiyo Yanga wanaamini kwa sababu timu yao ni nzuri, bora. Na hata hivyo Yanga ina mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wale bado injured kama kina Dickson Job. Pale nyuma naona pana wazi wazi kidogo, ndio maana unakuta yale Mwamnyeto ametokea Dickson Job. Unakuta mbele kule magoli hayaingii mengi, Mzize iko vile, sijui kama kuna mwingine tena, lakini hali ndio hiyo. Lakini wachezaji ni wale wale.
Lakini unaionaje sasa hivi Simba namna ilivyo inavyokuja kwa moto kali sana, ambapo Chama anaonekana akifanya maajabu kama vile kazaliwa upya? Kwa upande wako wewe kama mwanamchezo, Simba unazungumzaje kwa wakati huu unavyoitazama?
Labda nikwambie kitu kimoja. Simba wana haki ya kucheza vile, kufa na kupona. Kwa sababu gani? Simba wameteseka sana. Wameteseka mara 4, japokuwa nao walishashinda chukua mara 4. Hawahangaiki na hilo. Simba wanahangaika lile la kudhalilishwa mara 6 mfululizo na mtani, kitu ambacho kwenye historia haijawahi kutokea. Leo mtani anakufunga, kesho anakufunga wewe, ile mara mfululizo. Afu Yanga kakomba vikombe vyote. Sasa Simba kila mchezaji aliyemsajili anajua ana kazi ya ziada ya kufanya. Tofauti na Yanga ambao wamezoeana, kama wamebweteka hivyo, wanafahamiana, wanajua ushindi utakuja. Simba yani wao wanazitaka mechi zote.
Hawachagui hii nini. Ndio unaona ile spirit ya kucheza kwa kasi, wanahangaika, wanafanya nini, wanapambana na mpira ndio unatakiwa vile. Mimi kwa hilo Simba nawasifia. Mpira ndio unatakiwa uchezwe vile. Kwa maana nao wanataka mafanikio. Kwa sababu gani? Hata ile mechi ya Yanga na Simba kwenye lile kombe la Mapinduzi, la Muungano. Hivyo unachukulia what happened if ingelikuwa Simba amefungwa? Ingelifungwa, kungekuwa na amani pale? Pasingekuwa na amani. Lakini angalia wameshinda, imewapa morali, imewapa motisha. Sasa hivi hata kukutana na Yanga wanasema Yanga tunataka. Sasa hivi wanasema Yanga amfunge Azam na sisi tumfunge Coast tukutane tena. Si umeona? Lakini dabi ya Yanga na Simba itabiriki. Yaani hiyo ni special case. Lakini yeye anaweza kataka ukajikuta anafungwa au akashinda, ataonyesha dhahiri kwamba ataonyesha dhahiri kweli sasa anaanza kuchukua ubabe wake. Lakini bado mimi nasema bado mvurugu mechi, na tukitaka kufanya tathmini vizuri tuangalie hizi mechi zinazokuja, Yanga na Azam Mwanza, Simba na Coast. Najua Coast kule anapita mtihani huko huko, maanake huku kama kweli Azam atapania atufunge au tuwe kwa penalty, maana tutakuwa tumepoteza kombe. Yanga amepoteza kombe, au sio? La kikombe cha pili. Na kwenye ligi huku haya Yanga aje kupoteza mchezo mmoja tena mwingine, shughuli imeisha. Lakini mimi naamini nawapa moyo wachezaji na viongozi, tutulie, tupambane. Kila kitu ile ni vita, kama mnavyokwenda kupigana huko Irani na Marekani. Irani sio kama wamebweteka, wanapambana. Na ndio maana jamaa kashindwa. Kashindwa, sio kama kaweza, kashindwa. Maana mtu akikubana mahali anakuambia wewe upiti hapa. Hapa hapa unapotegemea upiti hapa. Dunia huku inasambaratika kama hapo kwenye nani mpenyo wa Hormuz sijui. Ndio kama vile Marekani pamoja na giant, lakini pale kachemsha. Kusema anashindwa mtu mzima. Ndio hiyo unaona mara leo Marekani kaenda huku wanamfuata. Anyway, lakini sio mambo yetu ya kisiasa, mambo yetu ya sports.
Sasa lakini namna ambavyo wanavyompamba Chama kwa sasa hivi unaonaje? Wanasema Chama sasa hivi ni bora sana, lakini pia kuna wengine wanaweka doubt kwamba huyu anapokaribia kufika mwisho wa mkataba wake, kama anahitaji mkataba mwingine, huwa anaonyesha maajabu sana. Kwa hiyo unamtazamaje Chama?
Labda nikwambie kitu kimoja. Chama toka aje Tanzania ni mchezaji mzuri. Na Yanga walimtaka sana miaka mingi Chama. Chama wakati anakwenda Yanga pale, anakwenda Yanga kucheza, Yanga ilikuwa imekamilika. Kina Aziz Ki, kina nani wale wote. Yaani Yanga kina Aucho. Yaani Yanga ambayo imekamilika. Inacheza na Mamelodi, inacheza na timu kubwa kubwa, Yanga iliyokamilika. Kwa hiyo Chama pale ulikuwa vigumu kumuona. Watu walishindwa kuvumilia kwa sababu watendakazi wa haraka haraka walikuwepo. Kwa hiyo yule alikuwa anakuja anaingia kama second. Au sio? Lakini pale ndio maana watu wanaweza kusema mbona Chama Yanga kucheza vile? Hapana. Pale hakupata nafasi vizuri kwa sababu watu walienea. Sasa Chama kwanza nimchukulie Chama. Chama mwenyewe kama Chama yule ana mapenzi automatically ya Simba. Yaani kwa lugha nyingine useme Chama kama Fred Minziro. Yaani alivyokuwa anaichezea Yanga afu anaipenda Yanga. Sikuna watu wa namna hiyo. Wachezaji wale wa zamani anaipenda Yanga alafu anaipenda Yanga. Sasa Chama Simba ndio imemfikisha hapo alipo. Mimi nimeishi Zambia, nafahamu maisha ya wachezaji wa Zambia. Kwa hiyo Simba imemlea kwa kiasi kikubwa, imempa mafanikio makubwa. Hata anafiwa na mkewe, Simba ili play part sana kule kwa Zambia, au sio? Na ndio maana hata baba yake Chama siku ile anampigia simu kwamba bwana, mimi nimeamua kurudi Simba. Baba yake alifurahi. Ni kwa sababu imekuwa kama timu yao ya kifamilia. Baba yake mimi nishamuona kule Zambia anavaa jezi za Simba, familia yake, ndugu zake wanavaa jezi za Simba, tracksuit za Simba. Maana yake ilikuwa kama iko kwenye damu. Kama vile unavyomwona Samatta anavyocheza huko nje, ndugu zake wanavaa jezi za hizo timu za huko kwao, wanamsupport ndugu yao. Kwa hiyo ndio ilivyo hivyo. Sasa Chama ni mtu mmoja mwenye, kama wanavyosema, Chama ni mtu mwenye akili sana. Anachokifanya sana Chama, kwanza alivyokuwa anaondoka Yanga, anaondoka Simba, walikuwa wanasema mzee hana lolote. Na kule hakuonekana ili adhihirike uzee. Sasa aliporudi, na ndio maana unaona Chama na mazoezi yake binafsi kwa watu wa mazoezi. Aliporudi kasema mimi hapa kufa na kupona. Kwa sababu Chama sasa hivi ana miaka 34, anakwenda 35. Kasema hapa mimi naenda kufa na kupona kucheza. Ndio Chama yani ameamua kujituma kweli kweli. Ndio ile na ile kujituma kwake, maana pale anataka mkataba wa miaka hii, hawapangui Simba pale. Lazima Watampa kwa sababu ameonyesha kitu. Watu sasa hivi mpira, Roger Milla amecheza mpira ameacha akiwa na miaka 41 43. Roger Milla, Chama huyu 34, mbona bado? Mimi naona bado tu. Kama mpira anaweza acheze. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mchezaji mzuri, always ni mchezaji mzuri. Hata wakati fulani Engineer Hersi aliwahi kutamka, chezi huwezi kumwacha mchezaji kama Chama. Ni mchezaji mwenye akili, mwenye uwezo, mwenye fikra, na ndio sasa hivi anatengeneza mipango pale. Kama vile vile alivyokuwa. Yanga hawakumtumia kwa sababu Yanga ilikuwa yule hapati nafasi. Kuna watu walikuwepo pale. Ndio hicho tu tofauti yake. Na alivyoenda Singida naye hivyo hivyo. Alienda Singida, of course Singida ni sehemu ya timu ndogo, huwezi kuhesabu giant kwa sababu anakuwa tu wanne kwenye ligi yetu. Lakini asingeweza kuonekana kulingana na squad iliyokuwepo pale.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Simba sasa hivi imejipata namna ilivyo, ukiangalia na kocha wao yule Barker Steve.
Simba lazima, mimi kwa mtazamo wangu Simba wamejipata. Angalau ule unyonge umepungua. Yaani unyonge ule wa kusema hivi, umepungua kufungwa mfululizo na Yanga. Unyonge umepungua, kufungwa mara 6 mfululizo. Kaja mechi ya nani angalau ya dabi ya Muungano, kashinda. Japokuwa kwa papatu papatu tena goli na goli lilikuwa halali wala halina shida. Kashinda. Kaja mechi ya pili ya ligi katoka draw, wametufunga. Angalia sasa mpira ulivyokuwa ajabu. Washawafunga Yanga goli mbili mpaka wanaweza sio off time. Yanga wana come back, wanarudisha yale magoli tena, wanataka kuongeza. Sasa hii dabi mimi naiogopaga kuitabiria. Unaona? Kwa hiyo katoka draw. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Simba imeimprove. Sio imeimprove kwa sababu iliyokuwepo ndio Simba iliyokuwepo, hapana. Hii Simba ni mpya baada ya kufanya usajili, wametulia makini, wamepata kina Gueye sijui kina nani majina yao sijayashika vizuri, nini na nini ndio vile. Lakini unakuta baadhi ya wachezaji kama kina Mpanzu, yeye anakimbia tu mchoyo. Ingelikuwa yule anafunguka na kuachia, ingekuwa anapata magoli mengi, lakini Mpanzu amekuwa selfish. Anakimbia na ana nguvu, huwezi kumnyang'anya mpira kirahisi. Lakini matokeo yake unakuta pu juu, pu anaharibu. Kwa hiyo mimi nafikiri wale waliokuja wale vijana wale kina Loemba kina nani, japokuwa Loemba hatujamuona anafanya kitu, lakini kuna spirit kidogo imepanda.
Tunakaribia mwisho wa msimu. Simba wanapaswa kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao au wanatakiwa baki hivyo hivyo?
Wanatakiwa wa maintain tu kama kuna mapungufu. Kocha yule kashapata mfumo, huyu kocha wao wa Simba Steve Barker. Yaani mimi naamini kashapata timu ya kuanza nayo. Alafu ana watu ambao kipindi kikija kingine anawaingiza. Kwa hiyo unaona kabisa ana kitu cha kufanya. Mfano akipumzika wale, anaweza kumtoa Mpanzu akamuingiza mwalimu. Naye mwalimu akaja akafanya kitu. Kama ulivyoona siku ile ya nani ya TRA. Anaingia mwalimu anaenda kuadhibu. Ile ndio timu inatakiwa iwe vile kama ilivyokuwa Yanga. Unaona unamtoa mtu unaingiza, unajua unatoa moto unaingiza moto. Ule ndio inapotakiwa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ya nyongeza, mimi nafikiri kipa yule ndio mzuri, lakini sio kama umchukulie kama Pipi Kamara. Watafute kipa, watafute wachezaji wengine kina Kapombe sasa hivi wameshakuwa injured nini na nini, vitu kama hivyo.
Sawa, tuzungumzie.